Simama katika iko kiti. Hauwezi kuja nyumbani kwangu na ukakaa katika kiti alafu mimi ambaye mwenye nyumba nimesimama.
Jamani, kwani mimi nimejilazimisha kuketi hapa? Hapana, mwanao ndo amenikaribisha. Akaniambia niweze kuketi hapa nikusubiri ili uweze kuja kunieleza mamangu umempeleka wapi. Mimi nina makosa gani? Au unaniona kwamba nilitoka huko nyumbani kwetu kulikuwa hamna viti? Unajua kabisa nyumbani kwetu kuna viti.
Kumi mzee ambaye unajidai kwamba unampenda mama yako kuliko kitu chochote, lakini ulikuwa una hata akili, ukamwacha mama yako ndani akiwa anaumwa, ukakimbizana na wanaume ambao umeenda sijui kuwafungulia miguu, mimi sielewi. Alafu unakuja hapa kuja kuniambia kwamba eti nimempeleka wapi mama yako. Hapa ni hospitali, naonekana kama vile ni nesi ambaye ninanuka dawa sasa, ama ni daktari.
Ni mimi niache kutoka eti kwa sababu mama anaumwa tu vimalaria vidogo vidogo? Yule ni mwanaume wangu. Kama ulivyoolewa ndivyo na mimi naitafuta ndoa dada.
Nguchiro mdogo, hebu simama hapo chini, usije ukaniuzi sasa hivi. Ndoa haitafutwi namna hiyo.
Mamdogo, nawe si usimame. Kwani kuna haja gani wewe ukisimama? Kwani unapenda kubishana na mama? Yaani mpaka mambo yawe makubwa, mwanze kupigishana kelele, wakati swala lilikuwa ni moja tu. Mamdogo, nilikuahidi naenda kumwamsha mama ili uje kuongea naye. Sasa wewe unaketi hapo chini, ameshakwambia simama, simama kuagizie uende. Nimeshasimama, maanake inaonekana kwa kukaa kuna mkera mtu mwingine. Haya, niambie mamangu umempeleka wapi? Bikikomwe, nimerudi nyumbani, nimeambiwa wewe umemchukua mama. Sijui ulipompeleka, sijui kwa waganga wa kienyeji, sijui wapi wapi. Megan, hautoja kaa uniguse tena. Nakwambia tena, siku nyingine ukinyanyua mkono wako, utaona kile kitu ambacho nitakachokufanya.
Kitu gani utakachonifanya? Kitu gani ambacho unaweza kunifanya mimi wewe? Takataka mkubwa wewe. Mama yako yuko hospitali ya Kilimani. Usije ukanibwekea hapa nyumbani kwangu. Na bili utakayoikuta huko, kwa sababu unajidai unampenda mama yako kupita kiasi, utakwenda kuilipa ile bili. Alafu kesho mimi nitakuja. Usinione hivi mpole, mimi ni mwenda wazimu. Watu wananijua mimi ni mkorofi kupita kiasi. Nitakuvuruga kama makandi ambayo yamepondwa yakapondeka.
Mama, achana naye. Ameshaamua kuondoka, mwache aende. Mama, lakini lengo lilikuwa ni kuongea naye, lakini sio kumpiga mama mdogo. Mama, unaona sasa?
Huyu mamako mdogo ananiona kama bazwazwa katika nyumba yangu. Siwezi kumwacha kanidharau katika nyumba yangu. Huyu ni mtu mdogo sana. Ni kifaruande kidogo sana. Nakwambia na ngoja. Huyo mwanaume anayemwamini kwamba huyo mwanaume ndiye ambaye amempata katika maisha yake, ataona namna ambavyo atakavyomponyoka. Mapenzi hayaleti chakula, mapenzi hayaleti maisha mazuri hata dakika moja. Ni lazima watu wawe wanafanya kazi tena kwa juhudi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Analeta ujinga, atarudi hapa.
Nimekuelewa mama, tunaweza tukaondoka hapa kwa sababu baba akitukuta mwenyewe atashangaa jinsi ulivyojazwa na jazba. Yaani umepandwa na hasira mpaka kifua chenyewe kinaonekana una hasira mama yangu. Hebu twende. Huyo kama ni kurudi atarudi tu kwa nidhamu, wala hata usihangaike naye. Ni kumpa tu mambo magumu ili aweze kukuheshimu.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatembea. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatembea. Hakuna njia nyingine ambayo inaweza kunitoa hapa kwenye huu mkasa nilioingia. Inabidi na mimi niweze kujidai kama mtu mwenye akili timamu. Lazima nikimbilie kwenye maombi, nianguke kwa Mungu, na huyo ndiye pekee ambaye anaweza kunisaidia Bwana, hakuna mtu mwingine, kwa sababu naona hii vita ambayo ninayopigwa imezidi hata vita za nyama. Hivi vinakuja kabisa ni vita vya kiroho na kiakili.
Hata upayuke kiasi gani, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Najua kabisa meseji yangu umeiona na umeisoma. Muda wa kuweza kunyanyasa watoto wa watu katika hii nyumba haupo tena. Nimechoka kupokea mashtaka kila wakati. Siwezi kukaa kwa amani eti nikiwa nahofia kwamba mke wangu anaweza akawa anamnyanyasa mtu. Sasa nilichoamua ni kitu kimoja. Wafanyakazi wote nitawaondoa katika hii nyumba, na wewe ndiye utakayegeuka mfanyakazi.
Yaani Frenki, mimi mke wako Mke wako mimi nikageuke nikawe mfanyakazi? Ah, jamani Frenki, mambo unayotaka kuyafanya sio mambo sahihi. Hebu angalia hao watu wanakubebesha tu ubaya, wanatamani penzi langu mimi na wewe liweze kupotea. Hawatamani mimi kuniona nikiwa nimeolewa na wewe. Frenki, hebu usiwasikilize hawa. Hebu angalia mimi nafanya mambo mazuri mangapi, mbona wakuletei? Kwa sababu nimemgombeza msichana wa kazi kidogo tu, hata siwezi kusimama kama mama katika nyumba yangu.
Msichana wa kazi sio takataka, sio kitu ambacho kinaweza kikaja nyumbani kwako ukakitumia na kisha ukakitupa kama mswaki ambao umeshatumika. Hapana, watu lazima waheshimiwe. Huyo msichana ndiye anayetupikia, ndiye anayesafisha. Sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa unasafisha, ukaandaa chai mezani, hata mume wako nikanywa. Wanafanya hao, lakini linapokuja swala la wao kukaa mezani na kula, shida inaanza kuingia. Kutizama TV baada ya kumaliza kazi, tatizo linaanza kuingia. Sasa utazifanya hizo kazi wewe?
Frenki mume wangu, Frenki mume wangu, jamani. Baba, unataka kuniua? Unataka kuniua baba? Ni nani huyo ambaye anakuletea hayo maneno? Najua sio mwingine, ni ule mtoto Cindy anataka mama yake ajaolewe katika hii nyumba. Na siwezi, huyu Mungu ninayemwamini huyu Mungu ninayesimama naye huyu hawezi kuruhusu mimi nikaweza kuteseka katika hii nyumba. Frenki, angalia, utapigwa na bawama wewe. Utapigwa na kitu kizito.
Hivi wewe unanichukuliaje wewe mwanamke? Mimi nipigwe na kitu kizito kwa kitu gani ambacho niliwahi kukifanya? Kati yangu mimi na wewe, nani ambaye anafanya makosa katika hii nyumba? Umefanya makosa mangapi nikakusamehe? How many times unarudia the same same stupidity na mimi nasimama na kukusamehe? Leo unasema Cindy. Cindy amekuja wapi? Kwa taarifa yako, Latifa ndo amekuja ofisini kwangu na kunieleza hayo yote. Sasa huyo msichana Claudette na yule gateman hawatokuwepo pale. Wewe utakuwa mlinzi na wewe utakuwa mfanyakazi wa ndani.
Sina kitu kingine ambacho nimekuja kukifata hapa. Niliambiwa nilete hiyo barua na mwanasheria. Na Brown anajua vizuri kabisa kwamba hiyo barua inakuja. Ninachotaka mimi ni talaka yangu, niondoke kwa amani. Sijui ni kwa sababu gani hataki kunipa talaka yangu. Mimi sing'ang'anii, hakuna kitu chochote ambacho ninachong'ang'ania. Kama ni manyanyaso, mateso, mmenitesa kwa muda mrefu. Nimevumilia. Nimemvumilia mtoto wako ambaye hana uzazi. Nikakaa nikatukanwa, ukanitukana mpaka tusi la mwisho, lakini sikuwahi kukujibu mama.
Leo unasubutu kusema mwanangu hana uzazi. Hana uzazi. Brown hana uzazi. Mimi nilizaa mtoto mama anakojoa, tena anakojoa kinaruka mbali. Leo hii unasema Brown hana uzazi baada wewe kushindwa kumzalia. Umekaa huku nyumbani kama pambo. Sijui hata Brown huyu mtoto anakung'ang'ania kwa sababu gani. Leo unamtusi Brown ambaye aliamua kukusitiri. Alikuleta kwenu ukiwa kama mwiba. Alikuleta kwenu ukiwa umekonda. Lakini Brown tulikupa, mimi na Brown tulikupa chakula wewe.
Chakula gani ambacho unakizungumzia mama? Chakula ambacho ulinipa baada ya mimi kufanya kazi za nyumbani? Ulikuwa ni kama mshahara wangu. Mimi nilikuwa ni kama mfanyakazi wa kwenu tu. Mama, hebu niambie ni siku gani ambayo mimi nimewahi kukaa mezani, mimi na mume wangu na wewe tukala pamoja? Haipo hiyo siku. Kila wakati mimi nilikuwa ni mtu wa kufanya kazi tu na kufanya usafi na kukaa jikoni. Wewe na mtoto wako kila wakati mlikuwa na maongezi. Mama, mimi sikuolewa. Sijawahi kuona furaha katika ndoa yangu. Kila mahali ni wewe ulikuwa unakaa na Brown, lakini mimi sistahili kukaa. Hata hizo dakika 2 tu za chumbani bado ulikuwa unaona kama vile nachukua nafasi kubwa.
Awi mshirikina mkubwa wewe mwanamke. Ulitaka ukae na Brown umwambie nini? Ulimzaa wewe. Wakati nabeba Brown katika tumbo langu miezi 9, wewe ulikuwepo wapi? Leo hii nishindwe kukaa na mwanangu tuweze kuzungumza. Wewe unataka kukaa kama nani? Wewe ni mwanafamilia? Wewe mtoto, sijawahi kukupenda hata dakika moja. Nasema sijawahi kukupenda na wala sitaki kabisa kukuona katika maisha yangu. Na usije ukafikiri hii nyumba utakuja kuichukua. Hakuna kitu chochote ambacho utachukua hapa. Nilikukuta masikini, nilikuleta hapa na Rambo.
Hakuna mahali ambapo nimekataa kwamba nilikuwa ni maskini. Nakubaliana na kila kitu. Lakini mama, sikiliza nikwambie. Usiwahi kumcheka binadamu ambaye yuko na Mungu wake. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaijua kesho ya huyo binadamu. Mimi nina Mungu. Wewe una nyumba, una mtoto, una familia. Lakini Mungu huyu huyu ndiye aliyeniletea mume ambaye ananipenda kwa dhati sana. Mwambie mwanao Anipe talaka yangu niweze kukaa katika ubalangu. Unajua kabisa yule mtoto wako amenipiga vibao. Yaani amesubutu kunipiga vibao viwili. Mama, sikutegemea kama wewe utakuja kuungana na yule mpumbavu ambaye alikutelekeza kwa wakati wote. Mbona mama hulioni hili? Mbona huoni kama anataka kukutumia? Ni mtu gani ambaye atakaye kuambia mama huyu mtoto wako hana lengo zuri na wewe? Yawezekana hata ameshaambiwa kwenye utajiri wake wewe ni miongoni mwa watu unaotakiwa kufa ili aweze kurithi vya kurithi ama vya kupata.
Linda, Linda mwanangu, mimi sijui hiyo vita unayoitaka ni vita aina gani. Mimi mama yako hata nguvu ya vita sina. Mwanangu, leo nimeumwa kupita kiasi, na kama asingekuwa yeye kunileta hapa hospitali usingenikuta mwanangu. Lakini hali yangu unaijua, siwezi kukaa tu hivi kila wakati. Ni lazima nije nimuone daktari, na pesa hatuna.
Hiyo kwa sababu pesa hatuna. Mama umeamua kumpigia simu Megan. Namba yangu ya simu ukuiona? Wanasema eti umenipigia. Umenipigia wapi mama? Hivi mama, unashindwa kuniambia mimi mtoto wako shida ambayo uko nayo? Unaenda kumpigia mtu ambaye yuko maili 60. Mama, yule mtoto wako yule ambaye anakuja hapa na kujidai huyo Megan ndiye ambaye amenifukuza kwake na kunipiga vibao, kunitemea mate. Nasulubishwa mimi?
Mwanangu, pole mama, pole sana. Pole kwa kukusababisha dada yako akakupiga bila sababu. Nisamehe mimi kwa sababu nilijaribu kukupigia, simu yako ilikuwa imezimwa. Nikajaribu kumpigia hata yule kijana uliyekuwa naye, hakushika simu yangu. Ndipo nilipompigia Megan. Mwanangu, naomba nipumzike.
Baba, shikamoo. Kuna kitu unahitaji? Na nitakuletea huko huko sebleni.
Marahaba msichana, huna haja ya kuanza kuweweseka kiasi hicho. Natambua shida zote unazopitia katika nyumba yangu, zote tayari nimeshazijua. Sasa nataka kitu kimoja, uweze kuandaa mizigo yako yote.
Baba, nisamehe, nitajirekebisha baba. Usinifukuze. Usinifukuze baba. Nyumbani wanategemea niweze kufanya kazi, nipeleke ada wenzangu ya shule. Baba, utakaponitoa hapa, nitaenda wapi? Sina mahali pengine pa kwenda baba. Kama nimekosa babangu, naomba unisamehe. Hata mama nimemwambia nisamehe tu, mimi nitafanya kazi kama punda, hata akiamua kabisa, yani mama nisiweze kupumzika, niko tayari. Lakini baba usinifukuze kazi.
Binti, hebu kuwa na amani na uwe na imani na mimi. Siwezi kukufukuzisha kazi. Naelewa kazi ilivyokuwa muhimu kwako wewe. Nataka nikupeleke sehemu ambayo utapata amani, na iwapo mambo yakienda ndivyo sivyo, basi usiwe na shaka, mimi nipo, nitakuonyesha ofisi yangu. Unaweza kuja muda na wakati wowote kama binti yangu, na wala usijali kuhusiana na hao wadogo zako, shule watasoma, nipo.
Kweli baba? Na mimi niseme tu nakushukuru, na nitajituma baba, nitafanya kazi. Wadogo zangu wakisoma, mimi nitakuwa na amani hata kama sijasoma. Baba, kiukweli nakushukuru, na nasema tu kwamba wewe ni mtu wa muhimu na una upendo wa kweli, una upendo wa kweli.
Sawa, nimekusikia binti. Sasa unatakiwa ulale mapema. Chochote unachokifanya sasa hivi achana nacho. Lala mapema. Kesho ninapoondoka na kwenda kazini, tambua tutaondoka sote. Kwa hiyo tafadhali naomba uwe kwa wakati.
Sawa baba, nitajitahidi kuamka na kuwahi. Oh, wifi, karibu. Ni muda mrefu hujatutembelea. Nilijua labda umepata shida, na nilimwambia pia Faridi aweze kukutafuta, lakini alisema iwapo ungekuwa umepata tatizo lolote angeshaambiwa ama angeshapata taarifa kutoka hata kwa jirani yako. Unaendeleaje wifi? Karibu Tena karibu sana. Yaani mimi nakaribishwa kwa mate makavu, eh? Mimi mnasema tu wifi karibu. Kama ningekuwa nimekufa, hakuna hata mtu ambaye anaweza kuja kukaa na kunipiga mimi jicho. Hayupo huyo Faridi. Yani ni kama vile mama yetu alituzaa halafu akatupa kwenye mfuko. Hawezi hata kujisumbua na kujiuliza dada yake anaendeleaje, eh? Au kwa sababu mimi ni mama vinyago. Sidhani kama ni hivyo wifi. Faridi mwenyewe unamjua, kutwa kucha yuko kwenye pombe. Huo muda wa kutembelea na kusalimia anakuwa amelewa. Na mimi unajua nilivyokuwa nahangaika na mambo ya shambani. Nikiondoka kaka yako hata hawezi kusema kwamba ngoja leo nikafanye hiki nikafanye kile. Inabidi kila kitu nifanye. Hadi nimeamua basi ngoja kwanza niweze kumtafuta mtu aweze kunisaidia, lakini bado kaka yako naye anampiga vita. Yaani sasa hivi mmekuwa matajiri, sio kama wakati ule mnaokota makopo. Mmekuwa na pesa mkawa na madharau. Yaani wewe hata wewe wifi kweli wewe wakunidanganya mimi? Yaani unanidanganya mimi manyaunyau. Nasikia mnaishi maisha ya furaha na faraja, watoto wenu wanafanya vizuri huko mjini, lakini hata kunikumbuka hayupo wa kunikumbuka mimi. Yaani ni kama vile mmenisusia huko, nateseka mwenyewe. Wewe hata unaonekana una nuru. Nuru itoke wapi wifi? Karibu hiyo nuru tutaiona sote, si tuko hapa? Sikatai watoto wanaweza wakawa wamepata kazi huko mjini, lakini watoto waweze kukutumia kitu kila siku, ni lazima na wewe uweze kufanya kazi.
Kwani mami, mmeanza tena ugomvi na dadi? Hamwezi kunyamaza katika hii nyumba? Yaani ninavyosikia, yani makelele huku na kule, ni nini?
Yaani Ria, ni baba yako anataka kunikomoa. Nenda kazungumze na baba yako, anataka kumtoa mfanyakazi, mimi niwe naamka na kufanya kazi. Huyu baba yako sijui yukoje jamani, anakaa na hao dada zake na yule mtoto wake mwenye macho utasema utambi wa taa za zamani, ndiye ambaye anayempa kiburi. Yaani unaweza kuamini eti babako amekuja kunigombeza eti kwa sababu kuna maneno ambayo amesikia mimi simtunzi vizuri Claudette, ni mwanangu wa kumzaa.
Kuna kitu gani kinachoendelea kuhusiana na Claudette? Claudette si tuko naye hapa nyumbani? Ah, sasa wewe si ungemwambia baba? Ungejitetea kwa baba. Mama, mimi sasa hivi niende nikamwambia baba sijui kimepanda kimeshuka, unafikiri atanisikia? Hawezi kunisikiliza mama. Mama, mimi nilishakwambia kuwa makini sana na hao watu wawili, shangazi pamoja na huyu Claudia. Sio mtu mzuri. Yule msichana anataka mamake aje hapa. Unafikiri anafurahia kukuona wewe?
Mama yake aje wapi? Unafikiri mimi nitabanduka na kuondoka hapa? Labda niwe nimechanganyikiwa. Huyu Frank hata unitetemesha maini. Ndiyo nina uchungu. Yaani anataka kunigeuza mimi mfanyakazi kwa sasa. Lakini siwezi kuruhusu hilo. Siwezi hata dakika moja. Asije akanidharau hapa hata dakika moja. Siwezi kumpa nafasi hiyo. Asije akaniletee mambo yake ya ajabu jamani. Ha?